Ili uwe wa kwanza kupata habari za burudani, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Siku zote mama ni mama. Mama tatizo lolote linalomkumba mwanae basi ni lazima limguse yeye moja kwa moja, haijalishi huyo mtoto ana ukubwa gani, lakini ili mradi tu tatizo hilo limemkuta mwanae, basi jua kabisa mama mzazi lazima ataathirika na tatizo hilo. Na hichi kimeweza kuthibitishwa na mama mzazi wa mwanamitindo Hamissa Mobeto, ambaye yeye kwa upande wake ameweza kuwaomba radhi watu wote ambao wanamtukania mtoto wake Hamissa Mobeto waweze kuacha mara moja, kwa sababu yeye binafsi inamgusa sana na anaumia sana. Ameweza kutumia mfungo huu wa Ramadhani kusema kwamba anaomba sana mwanaye asamehewe kwenye kila jambo alilolifanya na watu waache kumtukana. Tunajua kwamba Hamissa Mobeto sasa hivi anapitia wakati mgumu baada ya kuanza kurushiwa maneno mitandaoni na timu Zari, ambao wao wanasema kwamba Hamissa Mobeto amekuwa ni mtu ambaye anajipendekeza sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia tunaona familia ya Diamond Platnumz ikionekana kuweza kumrushia maneno Hamissa Mobeto kupitia mitandao ya kijamii. So imekuwa ni swala ambalo linamnyima usingizi sana Hamissa Mobeto katika kipindi hichi kigumu ambacho anakipitia yeye. Mama Hamissa Mobeto ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuandika ujumbe huu: mmenitukania mwanangu hadi tumbo la uzazi limeniuma. Natamani ningewazaa wawili ili ajifariji kwa mwenzie. Pia ningeomba familia zote zilizopo Instagram mpunguzieni matusi na kumdhalilisha mwanangu. Kama kawakosea, ninamwombea msamaha mwezi huu mtukufu. Mpeni amani ili na mimi nifurahie furaha ya uzazi wangu. Ni Mwenyezi Mungu pekee huchagua barabara atakayopita mwanadamu. Hayo ndo maneno ya mama mzazi wa Hamissa Mobeto, ambaye yeye kwa upande wake ameweza kuanika hisia zake juu ya kitu ambacho kinamkumba sasa hivi mwanaye Hamissa Mobeto baada ya kuanza kurushiwa maneno kupitia kwenye ukurasa mbalimbali za Instagram. Weka komenti yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Tu follow Instagram, tunapatikana kama Rick Media TZ. Ili uwe wa kwanza kupata habari za burudani, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.